Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nipo hapa mitaa ya Manzese Midizini hapa, nimekuja kumwona mmoja wa wadau wakubwa sana wa boxing katika mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania, ambaye na ni mmoja wa mapromota, yani mmoja wa viongozi katika gym mbalimbali, na ni mtu ambaye anatoa sapoti kubwa sana katika mchezo wa boxing miaka na miaka, kwa muda mrefu anafanya hiyo kazi kuendeleza vipaji mbalimbali vya wachezaji wa boxing, kudhamini, kufadhili. Vile vile ni mtu ambaye alikuwa ana gym za mazoezi, ana wa management mabondia, yani anafanya kila kitu ambacho kinahusiana na mchezo wa boxing. Hapa tunaweza kupiga stori mbili tatu ili tuweze kupata hali halisi ya boxing jinsi inavyokwenda, kuendana na jinsi anavyoiona kwa sasa tangu tulipoitoa na tunapoelekea. Mambo vipi?
Mambo safi.
Habari za kazi?
Habari za kazi mzuri kabisa.
Bane, nimekutembelea kidogo hapo ofisini kwako kama hivi, kuendana na harakati zetu za mchezo wa boxing, kwenda kama jinsi unavyoziona kwa hivi sasa. Una kipi cha kuizungumzia boxing yetu jinsi unavyoiona kwa sasa tangu inavyozidi kusonga mbele? Nini kirekebishwe, nini kifanyike ili kuiboresha izidi kuwa nzuri zaidi?
Box yetu ya Tanzania sasa hivi kwa mabondia sasa hivi wako vizuri, ila tatizo kubwa linalojili ni matabaka katika viongozi wetu. Hiki kitu kinanikera sana na linipigia makelele sana enzi ya Mheshimiwa Mwakyembe. Nilipiga makelele sana matabaka ya viongozi wetu. Viongozi wamepewa madaraka au tumewapa sisi madaraka, tumewachagua kwa nguvu zetu zote, lakini panapokwendea kunakuwa na matabaka yale yale tulikuwa tumeyakataa, sasa hivi yamerudi yale yale. Juzi kulikuwa na fight, umeona, kulikuwa na fight moja kati ya Salim Mtango na Fili. Kilichotokea, angalia, viongozi wanalumbana mbele halaiki ya watu, wanatoleana matusi. Ile ni aibu. Kiongozi kama kiongozi unatakiwa ukae uangalie, huyu kakosea, lakini nimwite. Lakini mnakuwa mnagombana mbele ya halaiki ya watu, Watanzania wapo, waandishi wa habari pale wapo, lakini unakuwa wewe ni kama wewe, yani ngumi imekuwa ni yako wewe. Nilimwambia mheshimiwa mmoja wetu, nikamwambia mnapokwendea sipo, mnaziharibu hizi ngumi, zinakuwa za umimi. Bila mimi ngumi haitokuwa, wakati ngumi ni za Watanzania wote na za wadau wote, kwa sababu wote sisi tumepigania. Mimi mpaka sasa hivi sitaki kwenda kwenye ngumi, na mimi nilipigania kuwapata Azam TV. Tulikwenda, tuliwaomba, mimi na mheshimiwa marehemu, umeona bwana, tulienda kupigania, tulienda kupiga hodi, lakini sasa hivi ngumi zimekuwa zina umimi. Sasa angalia kama lile tukio lililofanyika kati ya Salim Mtango na Fili, gemu ilikuwa mkanda mezani, lakini leo viongozi wanatutolea suluhu. Haiwezekani kitu kama kile. Ile ni umimi na wamefanya makusudi kuharibu ngumi zetu za Kitanzania na kumharibia huyu Salimu Mtango, kwa sababu Salimu Mtango ni Mtanzania. Sisi viongozi au sisi walimu wa mchezo wa ngumi au walimu wa Salim Mtango wanamfanyisha mazoezi kwa niaba ya Watanzania tupate furaha. Hata wenzetu wakienda Russia, bondia wetu anapigika au bondia wetu anashinda, lakini kwa uwezo wa Utanzania au kwa uwezo wa nchi ya Russia inakuwa mkanda utabaki pale pale. Leo tunafanya ubishi wa kuonekana kama mimi ni mimi. Yaani wamefanya makusudi, lakini ile inamharibia bondia CV yake. Bondia kashinda, lakini kwa sababu bondia huyu katoka gym fulani, kwa sababu pale imeonekana Shomari Kimbau kapanda pale juu, ndio sosi yote imesababisha mpaka waitoe ile draw. Sasa mkenda mezani, mheshimiwa, kuna draw. Hata we mtangazaji, we umecheza ngumi, umekaa kwenye maisha ya ngumi miaka mingi, umeona wapi mkanda mezani, kombe mezani kuna draw? Haiwezekani. Huu ni ubinafsi katika mchezo wa ngumi, na anaoleta Ni mtu mmoja tu, na huyo mtu mmoja sisi tunasema sisi ni vijana, na mimi ni sasa hivi nishakuwa na jimu zangu, na afu sasa hivi nishakuwa mshauri, na sasa hivi simuona Lauren Jafet nimempeleka Ghana. Mimi ndo nimemtoa hapa, nimempeleka Ghana na nimemwambia asirudi Tanzania. Umeona bwana? Nimemwambia asirudi Tanzania kwa sababu maneno maneno na ufisadi umezidi katika mchezo wetu. Umeona? Lauren angekuwepo hapa alikuwa na vita kubwa sana. Lakini leo angalia, nimemkabidhi kwa promoter yuko Ghana na anacheza ngumi vizuri. Lakini hapa kwetu Tanzania kuna umimi, viongozi wetu wana umimi. Na hii nasema waziri wa michezo, mi naomba siku waanzishe mkutano wa wadau wa mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania. Mimi nitatoa yangu ya moyoni yote, kwa sababu nimechoka, nimechoka. Sasa hivi mimi siji katika pambano lolote la mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania mpaka nikute waziri wa michezo ameanzisha pambano la kutuita wadau wa mchezo wa ngumi wote tutoe kero zetu. Si tunaumia, tunaumia sana. Katika ngumi kuna majungu, kuna fitina sana. Box record sasa hivi zinaingizwa kwa watu wanavyotaka wenyewe. Huyu bondia kacheza, kaanzisha promoter nani, huyu fulani, basi hatuingizi. Na haziingizwi kweli, zinachelewa. Lakini kama kuna kuwa na bondia wao anacheza, basi anaingizwa. Sasa hivi viongozi nao wanakuwa na mabondia wao na wapeleka Ulaya. Hii kitu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa inakuwa ni vita katika mchezo wa ngumi. Sasa hivi wadhamini washaanza kuja. Tunamshukuru sana promoter huyu Semenyo huyu. Anainua sana mchezo wa ngumi. Alafu yuko sawia perfect kabisa. Namshukuru sana kwa sababu anainua mchezo wa ngumi na ameleta chachu katika mchezo wa ngumi. Namshukuru sana Semenyo. Mungu ambariki. Mungu akubariki sana Dragon kwa sababu unainua michezo. Anaokudharau wewe Dragon kwa sababu unajituma kwa pesa yako kuinua mchezo wa ngumi. Alafu wewe si mkeleketwa, yani wewe ni mtu unaopenda mchezo wa ngumi uinuke na ufahamike. Hata Ulaya waandishi wa habari wa kujitegemea wapo, wanafuata jimu hadi jimu. Ndio maana nawashauri sana walimu wa mchezo wa ngumi, wanapokuona wewe unakwenda katika majimu yao, wakupe sapoti, sio kuwakimbia, sio wakukimbie. Wanatakiwa kukaribishe, wakupe sapoti nini unachokitaka, kwa sababu wewe ukiingia kwenye jimu, yani unaonekana umekuja kuinua box yetu ya Tanzania. Ndio maana nawashauri sana Mheshimiwa Agapita, Mheshimiwa Yahaya Paul, wakupe sapoti kubwa sana. Hata Mheshimiwa Waziri, mimi namuomba sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo akuone Dragon, hii kampuni yako ikue na upewe sapoti, kwa sababu wewe unainua mchezo wa ngumi. Hakuna mtu mwingine Tanzania anaoinua mchezo wa ngumi kati yako wewe na unajitolea kwa pesa yako. Sasa kwa nini serikali isikufuatilie na ikakupa sapoti? Hii mimi naiomba sana sana sana. Na maklabu yote ya mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania wakupe sapoti. Naona sana hata ukienda Morogoro kwa Twaha Kiduku anakupa promo moja safi sana, anakukaribisha vizuri. Na msifu sana Twaha Kiduku kwa sababu ni muelewa. Akikuona Dragon umekuja Morogoro na kuona kabisa anakupa sapoti kwenye gari, unakwenda kwake, anakuja anakupokea. Yani ndio inavyotakiwa. Lakini sio mabondia wetu wa Uswahilini huku wakikuona umekuja anakimbia, tunaanza kumtafuta. Sivyo hivyo. Wewe ni muinuaji wa michezo hapa nchini Tanzania. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana. Namuomba sana waziri wa michezo akufuatilie, akupe sapoti. Sisi ndio wakeleketwa, na mimi nataka nikutane naye sana waziri. Nilikutana na waziri Mwakyembe na nilimueleza, lakini waziri wetu wa sasa hivi naomba mimi kama Juma Ngedere naomba nikutane naye nimueleze nani anaotuharibia mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania. Siogopagi mimi mtu, simuogopagi bondia wote, nazungumza yangu ya moyoni. Huyu anatuharibia mchezo wa ngumi, tunataka kikao. Mheshimiwa Waziri, kikao hakijafanyika mpaka leo kwa sababu ya mambo yao ya kijingajinga tu, ya umimi umimi.
Mungu awabariki sana, Mungu awabariki wana boxing, Mungu awabariki sana.
Asante sana. E bana, nikiripoti kutoka hapa Manzese Midizini, Dragon Kaisum, UKC TV. Nashukuru sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.